Tamimu Ruvandamo, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali. Nitaka kukanusha taarifa ya jana iliyotoka kwenye mitandao mingi, hasa taarifa ya habari kutoka ITV upotevu wa milioni 600 kutoka kata ya Ruhanga. Hizi taarifa sio za kweli na hazina ukweli wowote, ni upotoshaji. Kata ya Ruhanga ni moja ya kata ambazo zina mgogoro wa GN toka mwaka 2008. Kwa hiyo zile pesa zilivyoingia kule na utaratibu wa zile pesa ulikuja kwamba haitakiwi zile pesa zitumike eneo sehemu zenye migogoro. Kwa hiyo ulifanyika utaratibu wa kuzihamisha zile pesa hasa vituo shikizi, kwa sababu uhitaji wa vituo shikizi wilaya Mbarali hii ni kubwa. Kuna sehemu nyingine kwa kuna uhitaji wa vituo shikizi, kwa hiyo ulitumika utaratibu sahihi wa kuzitoa zile pesa na ukaenda kwenye vituo shikizi vingine ambavyo vimeshajengwa na wanafunzi wapo wanasoma. Kuhusu shilingi milioni 470 ambazo ziliingia kwa ajili ya kujenga sekondari, hizo hazijaanza kutumika bado, zipo kwenye akaunti. Lakini sisi kama madiwani tulishirikishwa, na kwa sababu tunaufahamu huo mgogoro, tuliamua kwa pamoja zile pesa zibadilishwe ziende sehemu nyingine, kwa sababu bado wilaya Mbarali tuna uhitaji wa shule. Kwa hiyo tupo kwenye process hizo, na nafikiri wiki ijayo taratibu zinaendelea kufanyika, zile pesa zitaendelea kufanya kazi sehemu nyingine itakayohitajika. Kwa hiyo labda tu ni wasihi tu viongozi wenzangu, kwa sababu huyu diwani katika kukaa kubadilisha zile pesa, tulikaa madiwani wote, naye alichangia. Tena alikuwa ni mtu wa kwanza kuchangia, alibariki. Lakini tulishangaa taarifa anayoitoa jana. Sisi wenyewe tumeshangaa kidogo kuona diwani mwenzetu anatoa taarifa zisizo za kweli. Sasa tuwasihi tu wana Ruhanga. Ruhanga sisi tunaipenda, lakini hii nchi inaendeshwa kwa sheria na taratibu zake. Kwa hiyo waamini kwamba ile Ruhanga ipo kwenye mgogoro wa GN 28 na huo mgogoro unaendelea kufanyiwa kazi. Kuna mambo mawili, inaweza huo mgogoro labda kwa huruma ya rais ukaisha, Ruhanga ikabaki katika hali yake, lakini kwa hali halisi ile Ruhanga ipo kwenye ramani ya GN 28.
Fedha hizi zilipokuwa zimekuja, kama ambavyo viongozi wengine wametangulia kuzungumza, tulipewa maelekezo kwamba tusijenge maeneo yenye mgogoro wowote. Kwa hiyo Ofisi ya Rais TAMISEMI ilitoa kibali, aliandikiwa katibu tawala wa mkoa na katibu tawala wa mkoa akawa ametuandikia halmashauri. Kwa hiyo vibali vipo ambavyo vimethibitisha hilo, kwa sababu kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri, bado ule mgogoro wa GN 28 haujapata ufumbuzi. Lakini eneo la pili, fedha hizi zimetumika zikiwa kwenye shule ambako zilikuwa, lakini majengo yamejengwa kwenye vituo ambako tumepeleka, kwa sababu fedha hizi zinapokuwa zimekuja lazima kuwe na kifungu cha kutolea. Sasa kifungu cha kutolea kilikuwa kwenye zile shule zilizoko huko kwenye changamoto ya mgogoro, na kwa kuwa tulikuwa tunakwenda na muda ili tumalize mapema miradi na fedha ziweze kutumika, tukakubaliana kama management kwamba ziwe kule, lakini huko zinakojenga wanaanzisha malipo yao kila kitu, na shule ile inafanya malipo kwa sababu ni fedha za serikali na ni kwa lengo pia la kwenda na muda. Tungesema tuanze tena kuzihamisha kutoka kule zilikokuwa kwenda sehemu nyingine, kwanza ingechukua muda na ingeleta kidogo ucheleweshaji wa mradi. Na niseme tu kwamba miradi yote hiyo minne, amini vituo shikizi hivyo vyote vinne ambako fedha hizo zilienda, kimsingi miradi imekamilika na kwa sasa baadhi imeanza kutumika, baadhi bado, kwa sababu kuna changamoto ya vyoo. Na leo tulikuwa na kamati ya fedha, utawala na mipango, tumeidhinisha milioni 118 kwa ajili ya kujenga vyoo kwenye vituo shikizi 13, lakini pia na shule za sekondari mpya tatu ili ziweze kuanza kwa wakati. Jumla ya madarasa yaliyohamishwa ni madarasa 24 yenye jumla ya shilingi milioni 480. Kuna kata kama ya Madibila, lakini pia kuna kata ya Itamboleo kituo kimoja, lakini pia tuna kata ya Utengule Usangu. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni madarasa 24 tuliyoyahamisha.
Na vibali bahati nzuri vipo vyote kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini pia na kutoka ofisi ya katibu tawala wa mkoa.
Bryson James Lutambi, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Manienga, lakini nipo nahudumia katika kituo shikizi cha kinaitwa Mabembe. Awali ya yote, labda nianze kushukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupatia hizi fedha kwa ajili ya kutujengea hichi kituo shikizi cha Mabambila, ambapo watoto walikuwa wanatoka umbali wa kilomita 6 kutoka hapa hadi kule shule mama. Kwa hiyo nishukuru leo Mheshimiwa Rais kwa kututambua na kutujengea hichi kituo. Hii block A hela zimetokea kata ya Ruhanga ndio tumejengea block A, lakini kuna hela ambayo iliingia kwenye shule mama, ndio darasa ile ambayo bado linaendelea, bado kidogo kukamilisha hivyo. Kwa hiyo ujenzi bado unaendelea kwa block B.
Shilingi milioni 40 ziliingizwa katika shule ya msingi Ruhanga ambayo ilipewa kituo shikizi Mwika. Kwa hiyo kutokana na utaratibu ambao upo, zile fedha za kituo shikizi Mwika kutoka shule ya msingi Ruhanga zikahamishiwa shule ya msingi Uhamira na ndizo ambazo zimejenga hili jengo la pili, ambapo hadi sasa tumefikia hatua hii kutokana na changamoto ya vioo kuadimika. Tumeagiza baada ya siku 2 hizi fundi atakuwa amekamilisha kufunga madirisha, lakini madawati yapo tayari, yapo kwa fundi, ni kwa ajili tu ya hali ya usalama tumeshindwa kuyaleta, lakini madawati yapo tayari.
Jumla ya madarasa.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.